Karibu mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, upo nami Saumu Abu na mwenzangu hapa Joel Kadaga. Joel, karibu sana.
Nashukuru sana Swaumu kwa ukaribisho. Siku ya leo tunazungumza kuhusiana na tumbo la chini au kitambi kwa mwanamke baada ya kujifungua, iwe kwa njia ya kawaida au kwa njia ya operation au upasuaji. Imejengeka kwamba wanawake wengi sana wanavyopata tumbo au kitambi cha chini mara baada ya kujifungua, wengi wanasingizia ni kwa sababu ya kufunga tumbo na sababu nyingine nyingi kama hizo. Sasa siku ya leo tutajifunza Swaumu, tufahamu ili hata wewe mwenyewe wakati ikifika unaenda kujifungua, unapata tumbo la uzazi, tukushangae kidogo, sababu elimu ya siku ya leo itakuwa na manufaa sana kwako.
Yeah. Kweli kabisa.
Yeah. Wafuatiliaji wa mitandao yetu ya kijamii Instagram Nsambo Healthcare pamoja na Sayansi ya Mapishi, lakini pia wale mnaotufuatilia kupitia mtandao wa YouTube Dr. Boaz Mkumbo MD, tunashukuru sana. Mnaendelea kusubscribe, lakini pia haitoshi, mnaendelea kushare video zetu ili watu pia waendelee kujifunza. Tunatambua mchango wenu mkubwa sana, comment zenu mnazozitoa katika mitandao yetu ya kijamii zinatufariji ili kuendelea kupambana kuelimisha jamii. Kama nilivyoeleza kwamba siku ya leo tutazungumza kitambi au tumbo la chini kwa mwanamke baada ya kujifungua.
Ndio.
Ndiyo. Makala hii imeandaliwa na Dr. Boaz Mkumbo, mkufunzi wa programu ya sayansi ya mapishi, lakini pia daktari wa magonjwa ya binadamu. Swaumu, karibu. Kipindi cha leo bwana kinakuhusu pia wewe.
Asante sana Joel.
Wewe ni mwanamke ambaye muda wowote unaweza kaingia katika uzazi au katika kujifungua.
Kweli kabisa. Yeah.
Sasa tujifunze leo ni mambo gani sasa yanatokea. Je, sababu kubwa ya mwanamke kutoka kitambi au tumbo la chini baada ya kujifungua ni kuto kufunga tumbo au kuna sababu zingine ambazo watu wanatakiwa kujifunza?
Ndio, ndio.
Moja kati ya maoni ambayo nilivyokuwa napitia katika mitandao yetu ya kijamii, nimeona baadhi ya watu wakiweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mfuatiliaji mmoja alisema, na nukuu, kwa hiyo haya matumbo, maana mimi nilijifungua kwa operation lakini tumbo langu limening'inia. Lakini pia mfuatiliaji mwingine akawa anasema, kwa hiyo naweza kuanza kula kiafya na tumbo likaisha. Kwa maana hiyo huyu ni mtu ambaye anaonekana labda yeye tayari ana tumbo ambalo linaning'inia au ana kitambi. Sasa anasema kwamba je, anaweza kuanza kula na tumbo likapotea?
Kiafya.
Haya yote tutayapata katika kipindi cha siku ya leo.
Ndio.
Tutapata majibu yake.
Kweli kweli.
Ya, lakini kuna mwingine pia akasema, da, kama unanisema mimi, niligain weight sana wakati wa mimba, nikajifungua nikazidi kuwa tembo, na sasa hivi nimekuwa mama tembo.
Bye.
Kwa hiyo inaonyesha ni kwa kiasi gani hili ni janga ambalo linawakumba ya wanawake wengi.
Ni kweli janga hasa.
Akaendelea kwa kusema, nilishajaribu kupunguza wanga na sukari na mafuta, nikafanikiwa kula kiafya, ila baadaye nikajikatia tamaa na sasa hivi naendelea kufukia nilivyoiacha.
Maskini.
Kwa kweli ni comment fulani ambayo inatia simanzi, lakini naamini kupitia elimu ambayo tutaitoa siku ya leo, basi mtapata kuelimika na kujua ni kwa namna gani sasa aidha uweze kujikinga au kudhibiti hicho kitambi ambacho kimekupata wewe mwanamke.
Yeah. Kweli kabisa.
Kwa mujibu wa makala hii ya Dr. Boaz Mkumbo, hata usipofunga mkanda, kizazi cha mwanamke huwa kinarudi ndani ya wiki 6 baada ya kujifungua. Wamama wengi ukimuuliza mbona tumbo hilo umelipalilia, atakujibu nimejifungua kwa upasuaji, sikufunga tumbo. Kwa hiyo ndio kisingizio kikubwa. Lakini ukweli ni kwamba ufunge au usifunge, kizazi cha mwanamke aliyetoka kujifungua hupungua kwa spidi ya gramu 500 kwa wiki.
Yeah, ni kweli kabisa.
Unaweza ukaona ni kwa kiasi gani kilivyo na spidi kubwa. Baada ya wiki 6 huwa kimerudi kwenye uzito wake wa kawaida ambao unatakiwa, ambao ni gramu 40 mpaka 80.
Mpaka 80.
Ya, huo ndo uzito wa kizazi cha mwanamke ambaye hana ujauzito. Kwa hiyo ukweli ni kwamba kama una tumbo hilo la chini au una kitambi, sio kweli kwamba linatokana na kutokufunga. Tatizo ni kwamba unakosa elimu ya lishe bora, wakati unanyonyesha, unakula hovyo na nini, vitu kama hivi vinakupelekea wewe kupata hilo tumbo. Lakini pia upasuaji hauwezi kukuzuia kizazi kurudi katika uzito wake wa kawaida au kama mwanamke ambaye hana ujauzito. Kwa hiyo hicho sio kisingizio cha kutosha kushawishi. Kilichopo tu ni kwamba ni kichaka ambacho kinaendelea kukufanya wewe ule vibaya wakati unanyonyesha.
Ni kweli kwa sababu kuna watu wengine yani hawajazaa lakini wana vitambi.
Yeah.
Kwa inaonekana ni ulaji.
Sasa umeona na
Wengine hawajazaa kabisa, yani unakuta mtu ana tumbo hilo kubwa.
tumbo ni kubwa na hajajifungua. Nimeona pia Maoni ya mfuatiliaji mmoja pia alisema kwamba mbona mimi sijajifungua na nina kitambi.
Umeona sasa ni ulaji huo.
Sasa kwa hiyo unagundua kwamba kumbe bado watu wengi sana wana elimu ndogo kuhusiana na lishe bora.
Kweli kabisa.
Mwanamke anapokuwa na mimba, kuna mabadiliko kadha wa kadha ambayo yanatokea katika homoni zake. Ingawaje ukipata mimba na ukiwa mlaji wa vyakula hovyo hovyo bila kujali ubora, ndivyo utakavyopata tabu kubwa sana wakati wa mimba. Ina maana ukipata mimba, kama ulikuwa umejiandaa unakula vizuri kabla, hakika utaweza kula kiafya huku ukiwa unalea mimba. Hakika unaweza ukawa unakula kiafya huku ukiwa unanyonyesha mtoto wako pia.
Yeah.
Kwa hiyo ni misingi ambayo inatakiwa uijenge kabla huja beba mimba, lakini baada ya kubeba mimba, lakini pia baada ya kujifungua.
Ni kweli.
Kinachotakiwa ni kwamba mwanamke, ili upate maziwa ya kutosha, unachohitaji ni kula na ushibe. Usione kama umepungukiwa kitu chochote katika mwili wako. Na katika kuhakikisha hilo, ukifuata programu ya sayansi ya mapishi, basi utafanikiwa kula kiafya na kushiba kabisa. Sasa ngoja tuangalie makosa matano au mambo matano ambayo yanawafanya wanawake waangamie kwa kuingia katika wimbi hili la kupata kitambi au tumbo la chini katika kipindi cha uzazi.
Ndio.
Ukweli ni kwamba wanawake wengi sana wanakosa maarifa ya lishe bora. Wengi wanafikiri kwamba kula vizuri ni kuwa na vyakula vingi mezani na ujilie hovyo, lakini ukweli ni kwamba mimba itakuwa salama ukila chakula kwa kuzingatia ubora. Na kigezo cha pili, ushibe. Itakuwa ule ushibe, lakini wengi wanalenga kushiba bila kuzingatia ubora wa chakula. Hiyo ndio inawapelekea watu wengi kupata vitambi pamoja na tumbo la chini wakati wa mimba, lakini pia na baada ya kujifungua.
Ni kweli.
Lakini pia swala la pili ambalo linawaangamiza wanawake wengi ni kubeba mimba bila maandalizi ya kula kiafya kwanza miezi kadhaa kabla ya mimba. Unashauriwa kwamba kabla ya kubeba mimba unatakiwa upate ushauri wa kitaalamu kwa daktari wako. Daktari akushauri au unatakiwa uleje katika kipindi chote ambacho unajiandaa kubeba mimba, baada ya kubeba mimba, lakini pia baada ya kujifungua.
Ni kweli.
Kwa hiyo wanawake wengi sana wanakosa maandalizi. Mtu anajikuta tu amebeba mimba, hakuwa amejiandaa kwa vyovyote. Kwa hiyo majanga kama haya ya kupata kitambi pamoja na tumbo la chini ni lazima yakukute pale ambapo unafikia wakati wa kujifungua. Lakini pia swala la tatu, vyakula bwana vimewadhuru watu wengi sana na kuwapa uteja. Kwa hiyo wanashindwa kabisa kuacha vyakula ambavyo vimewapa uteja, hasa vyakula vya wanga na sukari.
Ndio hapo sasa utuelezee sasa kuhusiana na hiyo vyakula vinahusiana nini?
Kimsingi unaweza kuendelea kupata elimu hii ukijipatia kitabu chako cha sayansi ya mapishi. Kitabu kimeeleza kwa upana zaidi kuhusiana na makundi ya vyakula, kwa sababu tukisema tueleze hapa hatutoweza kumaliza, kwa sababu mambo ni mengi sana.
Okay. Maana yapo mengi.
Kitabu kinapatikana, unaweza kujisomea na ukapata elimu zaidi. Lakini pia swala la nne, mabadiliko ya homoni kwa mtu ambaye ni teja wa vyakula, ni lazima uweze kunenepa kwa kasi sana wakati wa mimba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimeeleza juu hapo kwamba kinachotokea wakati mwanamke anabeba mimba, kuna mabadiliko mbalimbali ya homoni ambayo huwa yanatokea. Na hiki ndio kimekuwa kisingizio kikubwa cha wanawake kwamba anapobeba mimba anasema siwezi kujizuia, au natamani nile chips, au natamani nile hiki. Yani ni wakati ambao mwanamke anakula hovyo kiasi kwamba sasa anakuwa kwenye riski kubwa sana ya kuweza kupata kitambi pamoja na tumbo la chini baada ya mara baada tu ya kujifungua.
Udongo. Chipsi zege.
Kwa hiyo unakuta hiyo ni changamoto kubwa ambayo imekuwa kama ni sehemu ya mwanamke kujificha au kuizungumzia au kuitengenezea kama kichaka cha kuweza kusema kwamba bwana mimi nina mimba, acha nile. Kwa hiyo anakula chochote bila kujali ubora mpaka anajikuta anaingia kwenye changamoto hiyo.
Kuna mtu ananipiana vile vitu vinanipa chips si zege.
Kwa sababu ya kiwango kikubwa cha sukari pamoja na wanga vinakufanya unenepe na kupata tumbo ambalo linakuharibia umbo lako kama mwanamke.
Ya.
Unashindwa kufurahia umbo lako, kuvaa nguo ikukae vizuri na changamoto kama hizo.
Acha. Acha kabisa.
Lakini yote hayo unaweza kuyaelewa zaidi kwa kusoma kitabu cha sayansi ya mapishi. Kitabu hiki bwana kiliandikwa pia ili kiweze kumsaidia mwanamke. Kuna chapter nzima ambayo inaeleza kuhusiana na afya ya mwanamke. Hayo yote yameandikwa, kwa hiyo utaweza kujifunza na kusoma kwa upana kabisa kupata elimu ya ni kwa namna gani unaweza kudhibiti na kujikinga dhidi ya kupata kitambi pamoja na tumbo la chini baada ya kujifungua.
Okay. Sawa kabisa.
Ndo hivyo Saumu. Kwa hiyo inabidi ujiandae vizuri kabla ya kuweza kubeba mimba.
Naja.
Hakikisha Kula yeah.
Kwa sasa Sasa ile ndo mtu ukiwa na ile hamu ya chips sasa jamani inakuwaje? Mama mwingine chips, yani anasumbua hadi wanaume sasa.
Sasa huo ndo uteja.
Usiporudi na chips mnuno.
Huo ndo uteja wenyewe. Kwa hiyo inatakiwa kuondoa, kukabiliana na uteja ambao unakusababisha wewe ule vyakula ambavyo ni vibaya au vitakuathiri katika kipindi ambacho unakiingia, hasa cha kubeba mimba pamoja na kujifungua.
Ndio.
Ya, kwa hiyo inatakiwa kujizuia na kutengeneza mazingira ya kuacha hivyo vyakula.
Okay.
Lakini kupitia vyakula vyote ambavyo vimeeleza na vimeruhusiwa katika programu ya sayansi ya mapishi, ni imani kubwa kwamba utaweza kuishinda au kuushinda uteja huo ambao unakufanya utamani chipsi, utamani vyakula mbalimbali ambavyo vina kiwango kikubwa cha sukari, vina madhara mengi ambayo yanaweza kusababisha wewe kupata kitambi pamoja na tumbo la chini.
Ni kweli. Ndio.
Ya. Ni matumaini yangu makubwa kwamba mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki umeweza kufurahia na kujifunza mambo mengi kuhusiana na kitambi pamoja na tumbo la chini kwa mwanamke wakati wa mimba, lakini pia baada ya kujifungua. Acha komenti yako chini hapo, tutaweza kuipitia na kuona ni kwa namna gani elimu yetu imeweza kuendelea kukuelimisha. Lakini kama na swali lolote pia uliza hapo, tutakujibu. Acha komenti yako.
Ila umetuacha njia panda.
Yeah.
Sasa hatujaelewa yani tufanyeje ili tuepukane hivyo. Maana yake mtu mwingine hapa anakaa anasikiliza ili aambiwe labda fanya hichi ili usiwe na kitambi, fanya hivi ili usiwe na kitambi.
Ndio.
Sasa kama hapo umetuacha kidogo njia panda, tuna maswali.
Ndo maana nilieleza kwamba mambo manne ambayo yanawafanya wanawake waangamie kwa mujibu wa makala hii ya Dr. Boaz Mkumbo. Swala la kwanza nilisema wanakosa maarifa ya elimu ya lishe bora. Na hayo yote yapo kwenye kitabu cha sayansi ya mapishi. Lishe bora ni nini? Tafsiri ya lishe bora ni nini?
Aha, okay.
Kwa sababu watu wengine wanadhani kula sana au kula vyakula fulani bila kuzingatia ubora ndio kula kiafya.
Kwa hiyo kwa hiyo Kadaga, kwa unamaanisha nikishapata kitabu cha sayansi ya mapishi, vyote hivyo majibu yake nitayapata kwenye hiko kitabu.
Yeah, Okay. Ya, utapata kuelewa kwa sababu lishe bora ni pana, sio swala ambalo tunaweza kulizungumza kwa dakika chache. Ya, lakini pia nilieleza pia swala lingine ambalo linawakumba wanawake, wafanye maandalizi.
Okay.
Wao wanafanya maandalizi ya afya zao pamoja na lishe kiujumla kabla ya kubeba mimba.
Ndio.
Usijikute tu umebeba mimba, hiyo yote itakuhatarisha wewe kuingia katika swala hilo. Lakini kitu cha tatu nilieleza kwamba uteja wa vyakula.
Ndio.
Wanawake wengi wameshadhulika na baadhi ya vyakula ambavyo vimewaletea uteja na vinawaathiri wakati mwingine kuwapelekea kupata kitambi baada ya kujifungua. Ya, lakini pia swala la nne nilieleza kwamba ni mabadiliko ya homoni, lakini mabadiliko hayo yanaathirika zaidi au yanaathiri zaidi kwa mwanamke pale ambapo unakuwa mteja wa vyakula fulani.
Kweli kabisa.
Kama ulikuwa ni mlaji mzuri, unakula vizuri, unakula kiafya, haiwezi kukuathiri kiasi cha kwamba upate kitambi au ushindwe kucontrol mwili wako au shape unayoitaka.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni kuzingatia ulaji mzuri. Hayo yote ukiyazingatia, basi ni dhahiri ya kwamba utapata suluhisho la kuweza kudhibiti hicho kitambi ambacho kinakusumbua, lakini pia kutokukipata kabisa kwa maana ya kujikinga.
Okay.
Ndio, kwa hiyo ni lazima wazingatie hilo ili waweze kujinasua au kujikinga. Lakini kuna watu pia wengine wanauliza kwamba mimi sijazaa lakini nina kitambi pamoja na tumbo la chini. Je, naweza kuanza kula kiafya na kitambi kikaondoka? Jibu ni ndio. Ya, unaweza kula kiafya kwa kuzingatia lishe bora na kitambi hicho au tumbo hilo la chini likaweza kutoweka kabisa.
Sawa sawa.
Ya, mpaka hapo hatuna la ziada katika kipindi cha siku ya leo. Tunakukaribisha tena katika kipindi kingine.